Malengo walikuwa wanataka kuyafikia, kilichowezekana, wameweza kuwa na soko la pamoja, wameweza kuwa na custom moja. Hivyo vitu viwili vimekwisha timia. Wameweza kupunguza kabisa, kuondoa baadhi ya vizingiti vilivyokuwa vinazuia wafanyabiashara sehemu za bandarini, barabarani, wameviondoa kabisa. Kama vipo ni kimoja viwili, na vyenyewe havileti matatizo. Kwa hiyo wananchi wameanza kutembea kwenda bandarini, kwenda Dar es Salaam, kuja huku Rwanda, wanaleta mizigo yao bila kizuizi chochote. Wanasimama sehemu za custom peke yake, barabarani hawasimamishwi tena kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hilo limewezekana, wafanyabiashara wanaweza kutembea, hakuna migogoro tena kwenye bandarini. Migogoro ni kidogo sana, bado ipo lakini ni kidogo sana. So naweza kusema kwamba sehemu hizo tatu zimewezekana, lakini sehemu zingine za
Kuwa na sarafu moja.
kuwa na sarafu moja hakuna hiyo bado. Wamekwisha jifunza, wamekwisha kufanya studies, wamekwisha weka maandishi kabisa yanangojea kusainiwa. Naweza kusema ni kama mswada tu upo. Alafu na serikali moja ya East Africa vile vile wamekwisha fanya studies, maandishi yapo, lakini yenyewe wala hayatumaini. Wamesimamisha kila kitu. Haya mambo mawili yamesimamisha, wakasema kwamba tungoje tuone kama haya ya awali mawili yatakavyotekelezwa vizuri. Yakishatekelezwa ndio tutaanza tena kusonga mbele. So kusema kweli mambo yamechelewa chelewa, miaka 20 ni mengi, na tumekwisha timiza mambo mawili ambayo yenyewe bado yana migogoro gogoro ya kisiasa, ya uhusiano baina, kama nilivyosema, baina ya wakuu.
Hiyo mizozo inawaathiri kivipi wananchi? Labda migongano hiyo inayokuwa ikijitokeza kati ya viongozi kisiasa, kwa namna yoyote kuna jinsi ambavyo inawaathiri wananchi wa hali ya kawaida?
Ni kweli, kwa sababu biashara ambavyo nimesema kwamba sasa hivi kuna soko la pamoja, kuna custom moja, migogoro mingine yote ilikuwa imekwisha. Sasa hayo yanaathiri huo mwenendo wa biashara. Wafanyabiashara hawaendi kwa uhuru. Sehemu zingine zimefungwa, wanafunga biashara zingine zinakamatwa njiani bila sababu, zinapotea. Ndiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo wananchi baadhi ya sehemu biashara zao haziendi vizuri. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida hapati huduma ya biashara ya dukani kama alivyokuwa anapata, kwa sababu njiani wamefunga, au biashara zimekamatwa njiani huko katika nchi fulani zinakamatwa, alafu zina nani. Nchi zingine zimefunga mipaka, wanasema hatutaki biashara ya huko, na wenyewe hawaendi katika nchi zingine, na nchi hizo zingine haziendi tena. Kuna nchi ambazo zimekwisha funga, majirani wetu wamefunga ambao ni wanachama wa East African Community. Wananchi wao hawaruhusiwi kuja na biashara hapa, tulikuwa tunafanya biashara nao, na sisi vile vile haturuhusiwi kupeleka biashara kule. Kwa hiyo hiyo yote inaathiri mwenendo na maendeleo ya wananchi kibiashara, kimaendeleo na kihusiano na kiutamaduni vile vile.
Kuna changamoto nyingine ambazo unaziona? Na pengine unavyoiona Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya hii miaka 20 na ukiangalia mbele labda miaka mingine kama 20 ijayo.
Mambo yakiendelea hivi mimi sioni kama kuna changamoto zitaendelea kuwepo na pengine zinaweza kuwa kubwa, kwa sababu kama watu wanafanya mpango ya kuleta usalama, kusababisha usalama mdogo katika nchi jirani, unaona mambo yatakwenda, ikiendelea hivyo yatakwenda pabaya zaidi kuliko ilivyo kwa sasa. Lakini
Una wasiwasi kwamba itavunjika tena jumuiya?
jumuiya inaweza, sioni kwa nini inaweza kavunjika, lakini nadhani baadhi ya nchi zinastahili kusimamishwa. Ili nchi iweze kuwa mwanachama kuna masharti. Sasa sioni kwa nini nchi inayovunja masharti ambayo yanairuhusu nchi kuwa mwanachama, ukisha kuwa mwanachama ukavunja masharti, Najiuliza kwa nini wasisimamishe nchi hiyo angalau kwa muda, wasimamishe nchi hiyo kwa muda, halafu baadaye akishajisahihisha wanamrudisha. Sasa hiyo ya kuogopa, nina mashaka kwamba baadhi ya nchi zinataka zisimamishe nchi hii, zingine zinasema hapana, hapana. Lakini kama wangekubaliana kwamba nchi fulani ikivunja masharti isimamishwe kwa muda, wasimfukuze, lakini wamsimamishe kwa muda, ama wasimamishe baadhi ya haki ambazo angestahili kutoka East Africa, kutoka community. Nadhani wangemsimamisha au wakasimamisha baadhi ya activities zake kwa sababu amevunja hiki na hiki na hiki, wakaweka sheria hizo, nadhani mambo yangekwenda vizuri. Mimi sidhani kama itavunjika kwa sababu kuna nchi ambazo ziko stable, hazina matatizo. Hazina matatizo. Wanaweza hawa wakatoka, wengine wakabaki.
Asante sana mzee.
Sinaamini kama itatoka. Haiwezi kuvunjika tena.